Okay, Risho Boy Karata all the way from QTV Tanzania. Usichokijua utakijua. Leo tuko Tandale kwa Mtogole. Yaani huku ni Uswahili na Uswahili wetu. Nimekuja Tandale kwa sababu Tandale ni moja ya sehemu ambazo za Kiswahili na mimi ni mtoto wa Kiswahili na QTV ni ya Waswahili. Kwa hiyo tutaenda mtaani na leo hatusemi tutasema nini, tutazungumza nini kwa sababu tunaenda kuzungumza na mtaa. So chochote, vyovyote tutazungumza navyo. Mwanangu nifuate. Ni barabarani. Alafu namfuata Mnyamwezi hapa. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Fresh.
Safi.
Unaitwa nani mwanangu?
Shedrack. Shedrack.
Shedrack mwanangu, ukipewa nafasi leo ya kuchagua familia, utachagua familia yako kwamba ndio familia yako?
Familia yangu sio familia yangu.
Ongea tu kidogo mwanangu. Eh? Mshikaji anasema yuko busy nini, kwa hiyo hawezi kutoa ushirikiano, lakini amesema familia ambayo atachagua ni familia yake kwa sababu yes ndio familia yake. Lakini nafikiri mshikaji hawezi kuchagua familia yake. Twende kwa bi mkubwa. Namfuata huko huko aliko. Mama huwezi kumkimbia, umekuja umenichungulia afu mkimbie shoga yangu. Mkimbie hiyo vipi? Sana nikimbia nini? Mama mbona unanikimbia? Salimie. Maana umekuja kumchungulia mwenyewe shoga yangu. Jamani huku ndio Uswahilini na mambo yetu. Mtu kaja kukuchungulia, ukimfuata na kukimbia. Yaani wale wanawake unampenda, alafu yeye hakupendi. Anakupenda lakini akiona kukimbia. Mbona unanikimbia shoga yangu? Kitu gani? Njoo tuzungumze. Njoo tusalimiane. Unataka kufanya nini? Mbona sasa unanikimbia? Mjomba njoo. Unaitwa nani?
Naitwa Nurat Shabani.
Jamani, yule Shabani mpaka umemzidi mama. Hongera. Sasa mimi nimeambiwaje ujue? Nilikotoka nikaambiwa Tandale kumechangamka. Tandale unaweza kuongea na kila mtu. Lakini nimekuja Tandale, watu wengine ndio wao wanakimbia. Kwa nini kakimbia?
Anaona aibu.
Kwa nini aone aibu sasa na kati amekuja kunichungulia?
Sielewi.
Mama, nikuulize swali. Kwa mfano leo ukarudi utotoni ukapewa nafasi ya kuchagua familia, utachagua kweli familia yako ambayo ndio hii uko nayo sasa hivi?
Kwa hii familia sasa hivi naweza nikaichagua. Kwa sababu gani unaniuliza hivyo?
Nakuuliza sasa kwamba ndio umepewa nafasi sasa, Mungu anakuambia nakupa nafasi sasa, unarudishwa hivi afu anakuambia nakupa nafasi sasa, chagua familia. Maana familia utakayochagua ndio itakuwa kwako. Umechagua ya Bakhresa, umechagua ya Mo, umechagua ya Kikwete, umechagua ya nani, na kwa familia yako. Utachagua familia yako hii hii ambayo umezaliwa hapo. Yaani sasa hapo unajua ukiambiwa uchague, ina maana hapo hao uliowazaa watoto wako si ina maana hauna tena. Yaani na unaanza upya.
Nitaichagua familia nyingine.
Hii lawama nyingi. Shogangu, lawama nyingi hii au?
Siwezi kuichagua. Haya. Kwanza
Hii ina matatizo gani? Hii ina matatizo gani? Hii ina matatizo gani ambayo mpaka huwezi kuichagua tena?
kizazi cha sasa hivi kina kazi sana. Sio unakiona jinsi kilivyo.
Ndio. Kwa hiyo utachagua familia gani sasa? Utachagua familia fulani yenye pesa.
Siwezi kuichagua familia yenye pesa. Familia ni ya kawaida tu, sio kwa sababu ya pesa. Hamna.
Mama, kitu gani ambacho ushawahi kufanya zamani, tuseme kosa ambao unalijutia mpaka leo?
Sijawahi kufanya kosa. Ni kweli?
Kweli.
Sijawahi.
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Kitu gani unakiogopa sana kwenye maisha yako?
Kitu yao kinachokiogopa?
Huku watu wanawanga sana. Huyu mtoto vipi? Anasema anaogopa. Usiku amlali mjukuu. Mapaka kama yote usiku.
Hamna, usilie.
We, huyu mtoto anasema anaogopa sana uchawi. Huku inawezekana tunawangiana sana. Nazi zinavunjwa mpaka watu wadogo wanajua.
Mimi hakuna kitu ambacho, kwa sababu nimekuwa kipindi hiko sio kama sasa hivi.
Haya, ukipata nafasi moja kumuomba Mungu, utamuomba nini?
Namuomba tu Mwenyezi Mungu anijalie kizazi changu kiende vizuri kama ilivyokuwa mimi mwenyewe.
Ndio. Unapata nafasi sasa hivi ya kuongea na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utamwambiaje kama mwanamke mwenzio sasa hivi ni rais? Utamwambiaje? Yaani yuko hapa sasa unaambia nafasi hapa, ongea na mkuu, unamwambiaje?
Mimi tu kwa kuongea kwangu namuomba tu atuendeleze kama hivi, Basi katika maisha tunashukuru Mwenyezi Mungu tu. Siku zinaenda.
Yaani ukutane na rais mkuu wa nchi huyu hapa, uongea naye jambo unaanza kuombea sijui ushukuru, ushindwe hata kusaidia, kuomba hata kusaidia. Kweli jamani?
Naomba nisaidie kwa watoto wangu elimu.
Elimu anatoa kwa wote, elimu yani ile personal. Elimu anatoa kwa wote, anasaidia. Amekuja hapa sasa hivi rais huyu hapa, unamwambia hivi.
Mimi sina la kumwambia.
Mmeonyesha kwa mama nishazeeka hivi nipe hata kiasi nzeeke nacho. Babu mpigie hata msauzi mwanangu.
Nisaidie mimi mjane, nimefiwa. Mimi nilikuwa naomba nisaidie kwa sababu mjane na watoto na wajukuu kama hivi.
Hata kupigia hata bati msauzi.
Maisha haya ndo hayo ya kwangu.
Kweli. Wewe ni Simba au ni Yanga?
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga. Tarehe 5 mnashinda au?
Tunashinda.
Una uhakika?
Kweli 100% bila shida.
Kweli. Msimbazi wanasema wamejipanga.
Wajipange, lakini ndo kama hivyo, lazima tushinde.
Hivi inakuwaje huku mtaani kwenu inapokuwa ni dabi ya Simba na Yanga? Nani shughuli zinakuwaje ile shamra shamra ndio ile watu wanataka kwenda uwanjani sasa?
Shamra shamra kama kawaida.
Watu wanataniana.
Nini
Lakini mtani mzuri.
Utani mzuri.
Akishindwa anakaa kimya.
Ukishindwa unakaa kimya unaangalia.
Alioshindwa anaanza kuongea.
Inakusokota, ukimaliza hapo we unashushia na maji unaendelea na maisha.
Jamani, leo niko Tandale. Nimetaka leo nije Tandale kwa sababu mimi ni Mswahili, nimelelewa Uswahilini, nimezaliwa Uswahilini, kwa hiyo nimekuja kwa Waswahili wenzangu. Ndio maana msinione nakimbizana kimbizana. Najua, yani si mtu ana njaa unampa chakula na anakataa na anakitaka. Kwa hiyo lazima kuna vitu fulani vya hapa na pale ufanye ndio mambo yaende. Jamani. Mama tuongee kidogo.
Yule katoka Mtwara hata
Sasa tunataka tusikie Kimakonde. Tunataka tusikie Kimakonde. Bwana wewe, habari yako? Umeshafika Dar es Salaam sasa, vyombo vya habari vimekufuata mpaka nyumbani, ushakuwa star. Mtwara wanakuona leo jioni nyumbani kwenye TV wakiangalia. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, unaitwa nani?
Naitwa Jalala Bakari.
Jalala Bakari. Hivi Mtwara ukiacha korosho ni zao gani lingine ambalo wanalima na linawapa hela?
Ufuta.
Ufuta.
Ufuta, mbaazi.
Na mkivuna tu mnapata soko hapo hapo au mnaweka za store?
Yaani mpaka msimu ukifika wa mazao.
Kwa hiyo mnavuna afu mnaweka ndani. Msimu ukifika ndio mnauza.
Ndio.
Lakini nasikia Mtwara baba zetu kule wakishavuna tu wanaongeza wake wa pili, kweli?
Hakuna, kuna sehemu zake labda Newala, lakini tuliko sisi kwa vijijini hakuna swala hilo.
Hakuna swala hilo. Mama, ni kitu gani ambacho huwa unakiogopa sana kwenye maisha yako? Yaani unakiogopa vibaya vibaya?
Ninachokiogopa? Naogopa labda kuumwa. Ndio kuumwa ninavyoogopa.
Hivi kule Mtwara nako kuna Simba na Yanga kule nako?
Ndio. Simba na Yanga ndo zaidi.
Wewe ni Simba au ni Yanga?
Mi Yanga.
Ah, huyo hapo ndugu yako.
Dada yangu yule.
Dada yako. Kwa hiyo mkajiamua ukoo mzima muende kwa Haribu, kwa JCM.
Ndio.
Huyo mo mnamwachia nani?
Kila mtu pendekezo lake yeye mwenyewe.
Yanga ikifungwa wewe unajisikiaje?
Ikifungwa, yaani najisikia vibaya sana hata kama chakula sili.
Kweli?
Yaani kabisa.
Kwa hiyo inawezekana labda umepika lakini siku hiyo yani hata kama kupika chakula yani utapika tu kwa sababu ni mama, lakini hauna hamu ya kula chakula.
Yaani kabisa.
Leo amekuja Rais Samia hapa pap. Utamwambiaje?
Kuja kumwambiaje sisi?
Yani amekuja hapa ametokea Rais Samia huyo hapa. Unaambiwa mwambie chochote, utamwambiaje?
Nitamwambia nisaidie.
Akusaidie nini?
Yaani mimi na watoto nasomesha na kuna wengine vilema, kwa hiyo naomba msaada nisaidie.
Lakini unajisikiaje sasa hivi rais ni mwanamke na wewe ni mwanamke, na kwa miaka mingi rais hajawahi kutokea mwanamke. Ile feeling unajisikiaje kwenye moyo wako?
Najisikia vizuri kwa sababu toka wameanza kutawala kwa Tanzania tujapata rais mwanamke. Kwa hiyo sasa hivi ndo tumepata rais mwanamke.
Hivyo unawaambiaje wanawake wenzako sasa ambao wengine labda kwa namna moja au nyingine hawamuungi mkono, labda kwa kujua kwa kutokujua?
Ndo hivyo tena, na si imebidi lazima tumuunge mkono na yule ameshachaguliwa kuwa rais wetu. Kwa hiyo yule ni mama, basi aendelee kuwa mama.
Mpe nguvu. Jamani. Kwa hiyo Dar es Salaam utakaa kwa muda gani?
Mimi wala sipo mbali, Mtondo ni Nkuuka.
Mtondo unakuka ndio mtondo unaondoka zako.
Niwe na ukaya.
Bwana baki baki Dar es Salaam kuzuri.
Japo nijovelela ukaya.
Sasa hiyo Simba na Yanga hutaki tuna nini tufanyie hapa?
Naenda kunani kuangalia ukaya.
Kuangalia nyumbani. Jamani, ungekaa hapa ningewapa ofa, ningekuja kuwachukua nikawapeleka Taifa. Kwa sababu nimeongea na nyinyi leo. Kwa hiyo kaa mpaka juma ngapi? Hiyo tarehe 5 juma ngapi? Tarehe 5 ni Jumapili. Jumapili.
Jumapili.
Kaa mpaka Jumapili uende zako uwanjani.
Haya, kama nikijovelela maana kila kitu kujovelela ukukaa ukaya, ambi huko wala iwezi Dar es Salaam nizoea ukaya Mtwara.
Sasa huko kujovelea shoga yangu ndio nini sielewi.
Yaani sikuzoea kukaa huku, nimezoea kwetu Mtwara.
Jamani, hii ndio Tandale. Niko Tandale, lakini niko Tandale nimesafiri kwa dakika 3 niko zangu nani Mtwara. Kwa kina Konde Boy. Unamjua Konde Boy Harmonize? Unamjua?
Ndiyo namjua, si ndo kwetu wao kwao na wala.
Kijana wenu.
Ndiyo.
Mnajisikiaje sometime?
Tunajisikia vizuri sana, yaani nyimbo zile anazoimba za Kimakonde yenyewe tunajisikia vizuri sana.
Kwa Harmonize akija Mtwara kufanya show hamwambiwi, lazima mkajaze.
Lazima tuende tukajaze ukumbi kwa sababu mtu amtupi mja wake na yule mtoto wa nyumbani.
Ndio. Ah, ndugu yangu Konde Boy na kijiji chako kwa wanasema hawawezi kukutupa wewe, ni kijana wa kule. Japokuwa pia wanaunga mkono harakati za mama. Mama akasema vizuri, anajisikia vizuri kumuona mwanamke mwenzie ni rais, kwa sababu kwa miaka mingi tangia tuanze kujitawala kama nchi hatujawahi kupata rais mwanamke. Kwa hiyo anajivunia kwa sababu mwanamke mwenzao yuko Ikulu, wanamuunga mkono kwa kufanya kazi, kusomesha watoto, kujali familia. Yaani mama yuko kazini na wao wako kazini, kwa namna moja au nyingine wanapiga kazi. Naitwa Karata kutoka Usichokijua Utakijua. Twende mtaa kwa mtaa. Ndio kwanza nimeanza. Tavuka barabara mtaamini. Niko Tandale. Mimi Tandale napapenda kwa sababu kila kitu kimeanzia hapa. Kila kitu kimeanzia hapa. Njoo saluni kwa shoga zangu hapa. Jamani, uko saluni mambo? Wazima. Hey jamani, mnasuka. Mnasukana. Hey jamani, mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Dayudi.
We Dayudi. Mbona Dayudi?
Ndo jina langu Dayudi.
Ha, mbona sasa kwenda kusuka kote ukaja hapa? Ushoga yako ana siri gani au ndio hiyo ndere?
Yaani wewe si unaona ulipoingia kwanza? Si umepaona palivyo? Ehe.
Yeye mwenyewe mzee.
Ehe. Kila kitu chake kiko on point. Ndio maana nimekuja hapa. Yaani asili yako kote huko nikotoka. Hapa ndo kwangu.
Shoga yangu wewe ni Simba au ni Yanga?
Yanga.
Yanga. Wewe ni mtu wa tatu Tandale ni Yanga. Hivi Simba kuna watu kweli huko?
Wapo watu. Wapo, wapo. Wakutafuta kama ambavyo umenitafuta mimi ukanipata. Na wengine pia wakutafuta.
Wapo. Una mpenzi?
Naye.
Ah, shoga yangu.
Ni naye.
Ushaolewa?
Sijaolewa, umeuliza mpenzi. Mpenzi ni naye.
Na atakuoa?
Atanioa.
Anatokea mtu sasa hivi anakuambia shoga yangu nakuoa, yaani natoa mahari napeleka. Utakubali au utamsubiri mzee baba?
Bwana mwenzangu, ahadi muhimu, si nikarogwa bure. Ahadi muhimu. Kule nikotoa ahadi kule. Nitakusubiria koko. Pangu pakavutia mchuzi, patapata mchuzi.
Kama sana mwenzako.
Ndio maana naambia ukijiaminisha, jiaminishe, usiangalie kichogo.
Unaweza kujipoteza.
Ukiangalia nyuma sana mwenzangu utagaili.
Mbona wewe mzuri hivyo?
Ukiangalia mbele, angalia mbele.
Mbona wewe mzuri hivyo jamani?
Umenivamia mpaka mwenzangu amenikimbia bwana, mbona hivyo?
Ushai kuachwa?
Nishaachwa. Siku hizi mjini kuachwa kawaida. Unaachwa na unasema na maisha yanaendelea. Unajisikia vibaya. Dunia inadondoka.
Lakini tena unapenda tena.
Inafanya
Huli.
unajitikisa kwanza nakaa sawa.
Unaona?
Kumbe maisha yanaendelea. Kesho pakikucha jua limetoka. Haya, kumbe maisha yanaendelea. Kesho unaendelea nawe na mwendo.
Anakuja mwingine nakupenda, si nini.
Kuna mtu unaacha dakika hiyo hiyo, alafu baada ya nusu saa unatongozwa. Sasa niambie hapo unafanyaje?
Unakubali.
Umeacha nusu saa. Yule kasema nenda. Alafu unaona nakwambia halali. Tutaenda kulala wote.
Siku hiyo una mixa na hasira.
Penye kuchemka ndio kutafuta pa kupozea.
Wewe.
Pozeo.
Jamani mimi nasemaje?
Nitapata wapi nesa nimuone babiti ndio katoka kuachwa huyu nitongoze hapo hapo. Maana mimi nina changamoto ya kukabiliwa shoga yangu.
Mimi sio malaika. Hayo mengine hayo.
Usinanipa kodi.
Kudra za Mwenyezi Mungu.
Mwenzangu, mambo ya kudra.
Ubahatishe. Ubahatishe pale ndo unasikia mwenzako,
Naambia usinilie.
Juma nitaki wewe tena ndo unavuta sema mwenzangu huyo Juma huyo.
Naambia we. Achana naye.
Tuko kina Sele.
Ah, chukua ka 50,000 kafanya shopping.
Selemani
We sele. Sele. Mama, mama. Oya, kitu gani ambacho umeshafanya kosa na unajutia sana, unasema hapana. Kwa kweli Mungu wangu anisamehe na siwezi tena kufanya kitu kama hichi.
Kwenye nini sasa? Maana maisha mapana.
Chochote. Maisha yako tu yote ya kila siku.
Kosa tu la kawaida lolote au ile konki.
Yaani konki hiyo mpaka unajuta mwenyewe ukikaa unaona yake hapa nilimkosea Mungu.
Maana nishai kudanganya afu kitu kikubwa. Yaani mimi nilichukulia tu nikisema tu vimeisha. Lakini nikahusisha karibu familia nzima yani mamangu, wadogo zangu, kaka, mpaka nikasema huu ulimi huu ukome.
Kumbe hapa ni
Yaani sidanganyi tena. Yaani kama ni hivi, alafu najua kama nimekosea lakini nikakausha kimya. Sababu huwezi kurudisha tena maneno.
Yeah.
Ukiyatoa ushatoa.
Umeshatoa. Kweli.
Kwa hiyo nikawa naangalia tu mchezo, ikitoka neno kwangu linazunguka na kakako na dadako, ya nyuma tena yanafufuliwa, ya mbele yanata. Nikasema uongo huu sirudi tena.
Ukome. Kweli.
Mwisho leo.
Unapewa nafasi ya kumwomba Mungu, utamwomba kitu gani?
Mimi kwa sababu ni mwanamke, naomba tu watoto wangu wasije wakanisumbua. Kwa sababu nature ya mazingira nilokopo huku, yani mtu asipolia na mume, kama mwanaume asipolia na mke, analia na watoto. Vingine vinatafutika. Sijui mali, sijui nini. Kama Mungu amekupangia utakufa tajiri, hata biko unashinda.
Kweli mwenzangu.
Hata beti unashinda.
Kweli mwenzangu.
Unaya maskini, unaamka tajiri.
Sema una imani?
Ila watoto, mtoto akikusumbua, huna pa kumtupa, huna pa kumpeleka.
Mtihani.
Mrudishe ulikomtoa huwezi.
Huwezi.
Umwache huwezi. Yaani kila kitu kinakuwa kigumu, inabidi yani ndo kwako mpaka akuzike.
Una mtoto wewe?
Na mtoto mmoja.
Nipe basi na mimi mmoja.
Mipango.
Mipango si matumizi, tunapanga tu kitu gani?
Mipango, mipango, mipango. Mtoto mwenzangu wewe ukishambeba hapo wa milele.
Afu unaonekana mtundu wewe.
Mimi sio mtundu bwana.
Wewe mtundu bwana, hata unavyoongea tu.
Ndio maana shoga yako kukimbia.
Unaona mambo mengi.
Sio shoga yako.
Unaona mambo mengi unaonekana, unahangaika wewe shoga yangu.
Sihangaiki. Sio nimetulia hapa jamani.
Unaonekana no, mambo yetu yale.
Amna, kawaida, kawaida.
Unaonekana tu. Haki ya Mungu.
Kawaida.
Kweli?
Sasa unakaje maneno kama haya afu una experience? Si uhame.
Eti. Jamani sikilizeni, niwaambia nimekuja kwangu. Unakaaje maeneo haya afu eti mshamba mshamba?
Uhame. Uhame enda kakae Masaki.
Na sio watu wa Kiswahili ni watundu vibaya mno.
Kiasi. Kiasi. Wewe umejuaje kwanza yote?
Wengi kuangalia tu.
Ushaonja eh? Ushaonja?
Sijawahi, lakini nilipokuangalia tu.
Kwa hiyo umekuja kwa direction au kwamba nenda kule, kule hapo.
Hivi unajua ni piskali? Haki ya Mungu.
Najua, sio maana kuja kwa shoga yangu hapa.
Yaani wewe ni piskali vibaya mno.
Asante. Asante.
Hapo unanifanyia hivyo.
Nini tena sasa?
Unaniangalia na macho hayo kweli?
Sasa macho mnikutana, naona nimebadilisha macho.
Niko unasinzia.
Nimebadilisha. Nimetoa macho nikaweka mengine au? Na wewe umerudi huo.
Jumapili utaenda uwanjani.
Wapi tena?
Si ndio Yanga na Simba sasa Jumapili dabi.
Hapana.
Uende.
Jumapili nako Mwamposa. Jumapili kanisani kwanza. Kama tunaanzia kule afu unaenda kule sawa.
Jamani Jumapili tutagawana watu. Wengine kwa Mwamposa, wengine uwanjani. Kazi ipo. Shoga yangu asante.
Asante.
Bishosti. Lakini wewe ni mzuri, sasa hujui kuongea kitu gani jamani? Kwanza niambie kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu. Uongee ukweli sasa kutoka moyoni. Ukweli kutoka moyoni dadangu. Hii ofisi. Nguvu yako au nguvu ya sponsor?
Sponsor sina.
Ah, shoga yangu.
Sina sponsor.
Kwa hiyo nguvu yako.
Eh.
Umefungua mwenyewe.
Eh.
Mzuri mzuri. Hakuna mtu aliyeweka nguvu yake hapa.
Kwani kuwa mzuri ndio kuna hela?
Mtu si anaiwekeza tu.
Ah, mbona mimi sijai kusikia hiyo. Kuwa mzuri ndio kuna hela?
Ndio. Kwani si wanawekeza, mtu anawekeza, mtu aone hatari.
Hamna bwana. Ah ah.
Kwamba baby nataka nini saluni? Mimi nakufungulia saluni, tafuta frame nini?
Hakuna. Kuna kukupa hela sasa hivi?
Wanaume wapo wao.
Sijawaona bado.
Hapo si hapo unaniona kama nini? Kama ng'ombe.
Yaani wanaume hakuna kuwapa.
Hamna wa kutoa hela sasa hivi. Cha kwanza wanawake sasa hivi tunapambana sana.
Wanaume wanatoa nini sasa hivi?
Sana. Wapo mostly, yani sasa hivi watu wanafanya tu kazi zao. Kawaida. Yani kila mtu sasa hivi anajiangalia yeye.
Kama ni mapenzi ni mapenzi, kama kazi ni kazi. Kweli?
Hamna mtu sasa hivi wa kusema kwamba anatoa pesa sijui wakubwa wafanye kitu fulani. Labda wani sasa hivi ambao wanatoa pesa ni akukute na kitu tayari ndio anakupa pesa. Lakini sio kwamba eti upo tu. Yes, yes. Jisaidie utasaidiwa. Hakuna yani kusema kwamba yani mtu akukute tu hivi akupe pesa sio nini. Ukianza kupambana akikuta na kitu ndo labda anaweza akakusaidia kitu kidogo, kusema labda anataka kuongeza kitu fulani. Sio kama amekupa.
Okay.
Yaani kama amekupa ile totally kwamba ni yeye, ni kwamba anatoa kidogo na wewe kwa kile kidogo chako ndio kinakuwa cha kwako.
Okay. Unapata nafasi sasa hivi sasa ya kurudi utotoni, Mungu atakuambia chagua familia. Utachagua hii ambayo uko nayo sasa hivi?
The same kabisa. Nafurahi.
Seriously?
Yeah. Yaani nafurahi. Nafurahi, yani nafurahi sana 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 na familia yangu. Na namshukuru Mungu kwa sababu gani? Hii familia imenisupport hata kama sio financially, yani kwamba sio kipesa, lakini kimawazo na stress na kitu gani naweza nikashare nao. Unajua kuna wengine wana familia lakini hawezi kuongea naye chochote.
Yeah.
Yeah. Kwa ndio hivyo.
We ni smart sana na inasemekana wadada smart sana kwenye mahusiano mna changamoto sana, wajuaji sana, kila kitu mnajua, yani dauti nyingi mpaka mabwana wanakimbia.
So wajuaji, tuna sijui niseme tunafahamu kile ambacho tunahitaji. Yaani kwamba mtu unakuwa unafahamu kile ambacho unahitaji. Kwa mtu akishajua unajua kitu gani ambacho unahitaji inakuwa ni changamoto.
Wanakimbia.
Alafu kingine ni kwamba kupata yule mtu ambaye unaendana naye kwamba wewe kwamba lengo lako ni kwamba upige hatua tatu na yule naye kama kumpata yule ambaye utapiga naye zile hatua tatu sio rahisi. Yaani kupata mtu ambaye wazo lako na la kwake linaendana ni ngumu.
So wanasema kwamba nyinyi mnajiamini sana kiasi kwamba mpaka mnawadharau.
Wala sio kujiamini, ni kwamba yeye ndo hajiamini kufika kile kiwango cha wewe kufanyaje kuendana naye sawa.
Una boyfriend?
Ni naye nampenda.
Mnapendana.
Sijajua. Yeah, siwezi kuzungumzia nafsi yake.
Lakini ashatoa ahadi nyingi sana mambo ya kuoana. Nitakuoa baby, hizo zipo tu.
Bado hatujafikiria kusema kwamba si malengo ya kufika huko ni mbali. Hiyo ni hatua kubwa katika maisha.
Lakini si mnazungumzia vitu kama hivyo.
Yes, tunazungumza.
Ushampeleka kwenu?
Hapana, bado.
Kwao.
Bado lakini nafahamiana tu na familia yake. Sio kama nimefika mpaka nyumbani.
Ya official, yes. Lakini mama au dada.
Namfahamu. Yeah, mama, bibi zake, shangazi zake, wadogo zake, hivyo. Lakini sio kama kusema ni official kama nimepelekwa, bado.
Yes. Na hao ndio mahusiano. Yaani mahusiano ya kweli hatutoani nyumbani kupelekana. Yaani from nowhere tutajikuta unaanza kuwajua ndugu zake. Yaani bila hata kuambia utajikuta tu unamjua baba dani, kakake, dada yake. Yaani inaenda automatically kuliko kule kulazimishana nipeleke nipeleke nipeleke. Ndugu yangu umeweza. Haki ya Mungu unaolewa. Ndoa ipo. Mimi nakwambia shoga yangu ndoa ipo. Hadi isikose.
Au sio? Poa. Utapata.
Kweli. Haya, una kitu kimoja rais ametondoka hapa pap, Samia Suluhu Hassan. Unaweza kumwambia kama mwanamke mwenzio, tangia nchi ipate uhuru hii hatujawahi kuongozwa na mwanamke, yeye ni rais wa kwanza mwanamke. Utamwambia kitu gani?
Kwanza ni pongezi. Unajua kawaida watu wanaonaga kwamba mwanamke kuwa kiongozi sio rahisi. Yaani kumpa mwanamke nafasi ya kuwa kiongozi sio rahisi. Hiyo ni hongera kubwa sana. Mpaka mtu unakuwa kiongozi na maisha nini? Ni jambo kubwa sana kwamba ni pongezi na tunamshukuru kwa sababu tunaona mabadiliko ni makubwa na ni mengi. Pia changamoto zipo. Yeah, kwa ni hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo utamwambiaje sasa?
Nampenda sana, nampenda sana, tunampongeza na kwenye madogo madogo ambayo yanahitaji kubadilishwa tujitahidi.
Utampongeza.
Pole pole tunafika.
2025 inakuja. Hatusemi kwamba nini, lakini 25 hii hapa. Mama, mna kama wanawake mnawiwa kusema da tunatamani tena mwanamke mwenzetu sasa tumpigie kura sasa. Yaani tuende sasa kwenye tumpigie sasa kura, kwa sababu hii ni katiba ililazimisha kutokana na katiba yetu inavyosema kwamba ikitokea atakuwa hivi hivi, makamu atakaimu, atakuwa rais. Sasa nyie kama wanawake sasa mnawiwa na kile mnajiwa, yani kuna ile hali mnajisikia kwamba I say 25 25. Tuchukue sasa ni kwenye box pale tumchague mama. Yani atangaze sasa rais fulani kwa kura. Mnafikiria hicho kitu kweli?
Binafsi mimi naona it's okay kwa sababu pale ndo tunasema anaenda kuanza kile ambacho yeye amefanyaje, amekiendeleza. Kwamba haya mabadiliko ambayo tumeona huku nyuma yalikuwa ni zile ambazo alikuwa anafanya Magufuli, ni mwendelezo wa kile ambacho Magufuli alikiacha. Kwa hiyo huku hiyo 2025 yeye anaenda kuanza kile ambacho yeye ana malengo nacho. Kwa hiyo tunaweza tukaona mabadiliko makubwa zaidi ya haya ambayo yapo.
Yeah. I say wadada wameamua, wanawake wameamua, wanasema 2025 wanatamani kama itatokea basi wampigie mwanamke mwenzao kura, kwa sababu hapo ndo watajihesabu sasa kwamba tumemchagua, yani warizike. Mimi nawapa moyo kwa sababu na sisi tumezaliwa na mwanamke, kwa hiyo tutasapotiana. Ikija hivyo, nchi ikasema hivyo, basi tutampigia mama kura, na of course anafanya kazi vizuri, nchi iko poa, ndio kama hivi watu wanafanya kazi na sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo mama anajenga taifa, sisi tunajenga taifa, kwa pamoja tunalijenga taifa letu. Kazi ni nguvu moja. Naitwa Karata.